Wilaya ya Misenyi ni miongoni mwa wilaya mpya na inakabiliwa na tatizo kubwa la maji na mji wote wa Bunazi. Je, ni kwa nini serikali haijapeleka maji katika mji huo? Je, mto Kagera umezunguka wilaya ya Misenyi na ni lini serikali itaupatia mji bomba kubwa kutoka ziwani, kutoka katika huo mto? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri TAMISEMI Aggrey Mwanri.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Assumpta Mshuju Mshama, mbunge wa Nkenge, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, miji ya Kyaka na Bunazi inapata huduma ya maji kutoka kwenye visima 72 vilivyochimbwa na serikali na wahisani mbalimbali. Kati ya hivyo visima 46 vinafanya kazi na kuhudumia wananchi wapatao 26,256. Kutokana na miji hii kuwa makao makuu ya wilaya, serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bukoba BUWASA imesaini mkataba na mhandisi mshauri Basler na Hoffman akishirikiana na Welex na RWB kufanya usanifu wa kina na kuandaa nyaraka za zabuni ili kupata wakandarasi wa kujenga miundombinu ya maji ya bomba katika maeneo hayo. Usanifu wa mradi ukikamilika utawezesha kujua gharama za mradi ili serikali iweze kutenga bajeti kwa ajili ya kuanza utekelezaji. B. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya ya Misenyi imepokea wazo, yaani concept report, kupitia mhandisi mshauri Basler na Hoffman la kutumia chanzo cha mto Kagera na matumizi ya maji ya ardhini. Hivyo tayari hatua za awali za maandalizi ya kutumia maji ya mto Kagera zimeanza na usanifu ukikamilika, serikali utaupatia mji wa Misenyi maji kutoka mto wa Kagera ambacho ni chanzo cha uhakika. Katika mwaka wa fedha wa 2014-2015 halmashauri ilitenga kiasi cha shilingi milioni 528 ambazo zilitumika kwa ajili ya ujenzi na usimamizi wa miradi ya Ingurugati, Rukurungu, Ngo, Boki, Kibeo, Kilemilile, Kakunyu, Ruhija, Mugongo, Kenyana na Bugongo na utafiti wa maji ya ardhini katika vijiji vya Kibeo na Boki. Hadi Machi 2015 kiasi cha shilingi milioni 150 zilikuwa zimepokelewa katika akaunti ya maji na kulipa madeni kiasi cha shilingi milioni 140 ya wakandarasi wa Bugongo na Kenyana. Kwa mantiki hiyo, mji wa Misenyi utapatiwa maji kutoka katika mto Kagera baada ya kukamilika kwa usanifu unaoendelea na fedha kupatikana kwa ajili ya utekelezaji.
Mheshimiwa Ramadhani, maswali ya nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize swali moja la nyongeza. Kuna msemo huu, maji ni uhai. Mheshimiwa Spika, huu sio msemo wa watu wa kale. Maji ni uhai ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu Qur'ani tukufu, inasema wajanna minal ma'i kulla shay'in hai. Mwenyezi Mungu amejalia kwa maji kila kitu kinapata maisha. Nimuombe Mheshimiwa Waziri, amejipangaje kuondoa tatizo la maji nchi nzima?
Shughuli. Mheshimiwa Naibu Waziri Maji.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ramadhani kama ifuatavyo. Kwanza ni nakubaliana na maneno yake aliyoyatoa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini bado tunaamini kwamba maji ni uhai. Lakini niseme tu kwamba nia ya serikali kwa mipango iliyopo ni kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji, na dhamira ya serikali imeonekana wazi kwa miradi mingi inayotekelezwa katika vijiji 10, katika miradi ambayo ni ya matokeo ya haraka sasa, na miradi mingi karibia 80% imeendelea kukamilika, na mingine mingi imeanza, na mingine tayari ilishasanifiwa, na mingine tayari tunategemea wakandarasi kuanza kazi. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa maji kwa matumizi ya binadamu na mifugo na kila kitu. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba kadri tutakavyopata fedha tutaendelea kutatua tatizo la maji mijini na vijijini.